Kwa majina naitwa Kasiani Emanueli, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Hlahamo. Mahali hapa tuliko simama ndio mpaka wa kitongoji cha Hlahamo na Maliasili na Manyara. Kwa upande wa kusini Hlahamo, upande wa kaskazini Manyara. Kwa kweli adha hii ya bwawa limewakumba wananchi wengi. Mimi kwenye kitongoji changu, kwa taarifa ya tarehe 19 ya mwezi wa 4, nyumba 26 zimeingiliwa na maji. Na katika hizo nyumba 26 zilizoingiliwa na maji, tarehe 13 nyumba 12 zilivamiwa na maji kwa nguvu kiasi kwamba wale watu hawakuweza kuokoa hata chochote. Maji yaliingia usiku na watu waliwatoa asubuhi. Kwa hiyo asubuhi tumekuta maji yako usawa madirisha. Kwa hiyo ile adha ilikuwa ni kubwa. Kwa ujumla watu wamepoteza vyakula vyao ambavyo walikuwa wameweka kwa ajili ya akiba ya chakula. Kwa hiyo kwa namna ya pekee naomba, kwa sababu serikali yetu ninaamini ni sikivu na mbunge wetu atusaidie, hao wananchi hawa waweze kupatiwa hata huduma chochote kile, angalau hata ya chakula, kwa sababu ya adha hii ambayo wameipata. Watu wamepoteza vitu vingi, pesa na kila kitu, lakini tunamshukuru Mungu hakuna madhara yoyote ya vifo vilivyotokana kwa ajili ya adha hiyo ya maji. Kwa namna ya pekee mimi kwa kitongoji cha Hlahamo, sijui maeneo mengine kama kanisa RC limewafikia watu hawa. Juzi tulisaidiwa na kanisa Katoliki kwa ajili ya kwa chakula kidogo angalau cha kusogeza siku. Ninaamini wamepita kwa maeneo haya yote ambayo yamepata hii adha. Kwa hiyo naomba serikali pia itusaidie, ituunge mkono. Na kwa siku zijazo basi serikali ichukue hatua zaidi kuhusiana na hii bwawa. Ikiwezekana basi kama sio kuchimba chini, hii bwawa hili litengenezewe overflow ili kuondokana na hii adha ambayo inatokea ni mara kwa mara. Mimi nakumbuka mwaka 98 tulikumbana na tatizo kama hili hili. Sasa tatizo linapojirudia rudia, iko siku tutapoteza hata watu. Kwa hiyo kwa namna pekee naombeni mbunge, peleka salamu zetu hizi kwa Mheshimiwa Rais ili aweze kutusaidia. Asanteni sana.
Jina naitwa Daniel Awaki Lemai, mbunge wa jimbo hili la Karatu. Lakini niseme wananchi wa jimbo hili wamevamiwa na maji kutoka mlima Ngorongoro ambao unamwaga maji katika mji wa Karatu. Na leo tumesema tujionee, niko na wajumbe wa kamati ya siasa, wananchi wa eneo hili la kitongoji cha Mazingira Bora. Lakini mpaka sasa wananchi walioathirika ni 2463. Na kama mbunge wao leo nikasema nitembelee maeneo ya vitongoji vyote vilivyoathirika, na tumetembelea kitongoji mbalimbali, lakini kwa sasa tuko kwenye kitongoji cha eneo ya Mazingira Bora. Niseme ni athari kubwa sana, watu wamepoteza mali, wamepoteza nyumba, na kwa ujumla watu hao 2463 wamehifadhiwa katika maeneo mbalimbali kwa ndugu jamaa na marafiki. Na kwa ujumla hali ni mbaya, hawana chakula, hawana chochote kwa sababu wameondoka, wamevamiwa na maji. Kwa maana hiyo, kama mbunge wa jimbo nimesema leo nijionee, niwatembelee, ili kwa wale ambao sasa wamekosa pa chakula kabisa, siku hii ya leo niwapatie chakula kama magunia 200 ya mahindi, ili waweze kugawana na waweze kupata chakula kidogo kila moja kwa wale wote 2463 ambao wameathirika. Kwa niseme ni hali mbaya katika jimbo hili, lakini pia tutaendelea kuongea na wenzetu wa serikali. Naamini Chama cha Mapinduzi, serikali yetu iko makini. Tutaweza kuona ni namna ipi sasa tunaweza kufanya ili haya iliyotokea siku hii ya leo au mwaka huu wa 2024 basi sijirudie tena kwenye miaka ya 2025 26. Tuone ni namna ipi sasa tunaweza kufanya ili wananchi wetu waweze kupata maeneo ya kuishi na wasiwe watu wanaohangaika hangaika. Tutaona namna nzuri sasa, tutakaa na serikali chini ya Mheshimiwa Rais, chini ya waziri anaye mwenye dhamana ya maafa, tuone namna ipi tunaweza kusaidia watu wetu. Nitawafikishia ujumbe huu serikali, na mimi nimejionea na nitawapelekea serikali ili kwa hatua zaidi watu wetu waweze kupata maisha mazuri huko mbele tuendako. Tutakutana na serikali, baada ya kukutana tutaona. Kwa sasa mimi nimesema nijionee kwanza mimi, alafu ile ninachowapelekea niwe na hakika nacho. Kwa hiyo tutakutana na wenzetu wa serikali, Mheshimiwa DC, mkuu wa mkoa, waziri mwenye dhamana, tutakutana tuone namna ipi sasa tunaweza kuwasaidia ili haya yasijirudie.
Kwa sababu kwa mara ya mwisho ilitokea mwaka 1998 mwaka wa El Nino, na mwaka huu imejirudia tena. Kwa maana tutaona tukikutana na serikali namna ya kuweza kuweka vizuri jambo hili sijirudie. Tutaona namna tukikaa na wataalamu wetu wataona namna nzuri sasa kuweza kama kuna upande wa kutiririsha maji katika bonde hili ili baadaye madhara haya yasijirudie.